Mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Niko salama, niko sawa sawa, niko na afya njema. Lakini siku zote katika jambo ambalo nasema na nitaendelea kulisema ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu naamini kwamba moja ya mimi kwa mwanadamu hususan kuwa na pumzi, kuwa na afya njema, kutembea ni ubora na mapenzi yake makubwa ya Mwenyezi Mungu kwangu. Kwa hiyo nikiamka salama, lakini lazima niseme alhamdulillah na nimshukuru yeye.
Bwana Jonathan Sowah, tuanzie hapa bwana, amepigwa lungu na bodi ya ligi ya Tanzania kutokana na kitendo ambacho alikifanya katika mchezo dhidi ya Azam Football Club. Unaona alistahili kupata kile ambacho amekipata?
Ya, kwanza lazima niseme kwamba mpira una taratibu zake na mpira una kanuni zake. Pindi endapo vile utakapokwenda taratibu za mpira unavyotaka lazima uhukumiwe. Binafsi lazima niseme kwetu sisi Simba tumelipokea kama mashabiki, kama wanachama, lakini imetugusa kwa namna moja au nyingine, lakini kwa sababu tunaamini kwamba tulipoingia katika upande wa football, najua kwamba mpira una taratibu zake. Mpira unaongozwa na kanuni sana na sheria zake 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo waliopewa dhamana na kusimamia mpira kwa maana kwamba bodi ya ligi wameona namna ambavyo Sowah akwenda na taratibu ambazo kwenye football zinazohitajika. Kwa wao wamekwenda kumhukumu, sisi tumekubali, naamini kwamba bodi itakaa na mchezaji, itakwenda kuzungumza naye. Kwa sababu kumkosa mchezaji kwenye mechi maana yake kuna kitu kinakwenda kuathirika kwenye timu. Na hivi sasa kama unavyoona kwamba mwenendo wetu umekuwa sio mzuri sana. Kwenye mechi tano tumepoteza mechi moja, maana yake tumewini mechi nne. Tunaamini kwamba jeshi letu likamilika, twende kupambana kiasi kwamba kuna namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda yanakamilika. Ni jambo ambalo limetugusa, hatuna namna, lakini lazima tulipokee. Lakini niseme jambo moja tu Mwanangwale. Nimestushwa sana na taarifa za waandishi wa habari. Namna ambavyo mnavyoripoti lile jambo la Sowah, mnahisi kana kwamba Sowah ndo mtu wa kwanza kutokea kwenye ligi ya NBC. Hiyo ndio shida ambayo mimi naiona. Na mimi kama Kisugu nikikaa kimya nitakuwa mnafiki, lazima niseme. Na mara nyingi huwa nazungumza, najua kuna baadhi ya waandishi wananichukia, lakini chuki zinakuja kwa sababu nasema ukweli. Leo hii nikikuuliza wewe Ngwale, kati ya Ibrahim Bacca na Sowah nani alianza kuhukumiwa kwenye ligi ya NBC mwaka huu? Sasa historia ya Bacca inavyoandikwa na historia ya Sowah ilivyoandikwa ni sawa? Leo inaonekana watu wanasema tulisema huyu mtukutu, tulisema huyu kadhaa, tulisema hili hili, si ndio? Hayo mnasema nyinyi waandishi wa habari, lakini mnashindwa kukumbuka kwamba Ibrahim Bacca ndio mtu wa kwanza kupatwa na adhabu kama hii. Alassane Kante sio mtu wa kwanza kupata adhabu kwa namna hii. Ziko adhabu nyingi ambazo huko nyuma tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshazipata kabla ya Alassane Kante na kabla ya Sowah.